Karibu tena. Wazee wa jamii zinazozozana huko Laikipia wameandaa mikutano ya kusuluhisha zogo la muda mrefu. Mzozo huo umesababisha kupotea kwa maisha, uharibifu wa mali na wizi wa mifugo. Hatua hii inajiri huku baadhi ya viongozi huko Elgeyo-Marakwet wakishtumu shambulizi la wachungaji mifugo huko Kapkobil na washukiwa wa ujambazi. Kwa habari hizi na ni katika mseto wetu wa habari za magatuzi.
Wazee katika kaunti ya Laikipia wanashinikiza watu kuishi kwa amani baada ya mzozo wa miezi kadhaa kati ya jamii zinazoishi katika eneo hilo. Akiongea huko Naibori, aliyekuwa spika wa bunge la taifa Francis Ole Kaparo alisema kwamba mpango huo unanuiwa kuwahimiza vijana kutoka eneo hilo kujiepusha na vitendo vya uhalifu ambavyo vimesababisha mizozo inayojiri.
Tumekuwa tukijadiliana leo yote vile wao watachukua jukumu yao kama wazee na viongozi ya vijana, kwa sababu wako hapa kwenda kuwazungumzia wenzao kuacha mambo ya uhalifu.
Kaparo alisema haya huku baadhi ya viongozi huko Elgeyo-Marakwet wakishutumu mauaji ya hivi majuzi ya wachungaji mifugo wanne huko Kapkobil.
Ya usalama kati ya jamii tofauti wanaoishi area hii ya Sosian, na hasa kati ya wafugaji na wakulima, tutarudisha chini kiasi kama hatutaweza kumaliza.
Wakati huo huo, Askofu Peter Ochieng wa kanisa la Apostolic amewahimiza wanasiasa kujiepusha na kutoa matamshi ya chuki wakati wa kampeni, badala yake wahimize kudumisha amani.
Calling upon all our servants, fellow servants, irrespective of which church, even the Muslims and whatever denomination, that if it is about God, God is a God of peace.
Kwingineko, kuvurugwa kwa ajira kufuatia janga la COVID-19 kumesababisha wapangaji nyumba wengi kutorokea sehemu za mashambani. Kulingana na wataalamu wa ujenzi wa nyumba za kukodisha, vijana wajasiriamali wanajaza pengo hilo la mahitaji ya upangaji nyumba.
It's not easy to be conned in land if you know the ways to follow before buying land. There are three forms. Don't skip either. There's the land itself, there's the survey itself, and there's the legal part itself.
Hatimaye zaidi ya vyama vya akiba na mikopo 50 zinazohusika na ufugaji huko Tigania Magharibi, Kati na Mashariki katika kaunti ya Meru wamenufaika na vifaa vya mpango wa kutungisha mifugo mimba bila malipo vilivyotolewa na Wizara ya Kilimo, Ufugaji na Uvuvi.
Tutakuwa na training hata ya farmers maybe next week, Mungu akisaidia, ndio wale farmers tulete watu wa KAGRC wakuja wasaidie kutrain wakulima.
Meneja wa kituo cha kutungisha mifugo mimba huko Kirinyaga, David Sang, anasema mradi huo utasaidia kuimarisha ufugaji katika eneo hilo.